Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tunayojishughulisha na utoaji wa huduma ya misaada ya kisheria pamoja na utetezi wa haki za watoto, wanawake, wazee na walemavu. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa tukiwa tuna lengo sisi kama taasisi ya kutoa msimamo wetu kama taasisi juu ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika familia ya Bi Sharifa Osman, anaishi Chanika ndani ya wilaya ya Ilala, mtaa wa Gogo. Kwa nini tunasema kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu ambao umefanyika kwao? Bi Sharifa Osman alishawahi kupeleka malalamiko yake katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kipindi alipotangaza zoezi la kuwasaidia wananchi wenye matatizo mbalimbali ya kisheria na ambao haki zao zimekiukwa. Baada ya Bi Sharifa kupeleka malalamiko yake pale ambayo yalihusiana na taasisi ya Tujijenge Microfinance ambayo inajihusisha na masuala ya utoaji wa mikopo, kuhitaji kumtoa ndani ya nyumba kupitia madalali inajulikana kwa jina la Sahoza Action Mart. Kwa hiyo mama huyu ilibidi akimbilie ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kutambua kwamba yeye hakuwahi kukopa mkopo wote katika hiyo benki ya Tujijenge Action Mart. Lakini anastaajabu, anashangaa kwamba Tujijenge wanakuwa wanapeleka barua kwao au madalali wa Sahoza kwamba watamtoa wamtoe ndani kwa sababu hiyo nyumba hiyo aliyopo imewekewa mkopo Tujijenge. Na mkopo huo ulifanywa na Abdalla Mwinchande Mkulape. Lakini huyu mama anachosema yeye nyumba hiyo alipata kwa kuuziwa na Bwana Ramadhani Fikiri Juma, na mauziano hayo yalifanyika mbele, yalishuhudiwa na afisa wa sheria mwenye renki ya uwakili. Na Ramadhani Fikiri naye baada ya kufanya mahojiano naye anasema nyumba hiyo aliuziwa na huyo Abdalla Mwinchande Mkulape, na mauziano hayo yalifanyika ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa maana ofisi ya serikali ya mtaa wa Chanika kipindi hicho ilikuwa ni Kimwani, kwamba walimthibitishia Bwana Ramadhani Fikiri kwamba nyumba hii ni salama wala haina shida yoyote. Hawa kina mama wakatolewa nje na sasa hivi wanaishi nje, na mama mwingine ni mjamzito, kuna familia imekuwa hivyo. Sasa wanakuja ofisini wanakuwa wanalia na kujaribu kuomba msaada. Kwa hiyo msimamo wa taasisi tunataka kwamba msimamo wa taasisi ambao mimi naisimamia, nimeshaelekeza idara ya legal department kwamba kesho Jumatatu shauri la msingi ifunguliwe, na baada ya hapo wapeleke hiyo temporary injunction order ya kuomba mahakama itoe order ya wao kurudi ndani.
Nimekuja hapa kulalamika haki. Haki yangu, sijakopa kwanza mkopo wa aina yoyote wa benki. Sijakopa mkopo wa aina yoyote wa benki. Leo hii nakuja kutolewa vyombo ndani ya nyumba. Sielewi imeanza vipi, na mapolisi wamefika pale wametutolea vyombo nje, kwa kuishi sisi hatuna na watoto. Na huo mkopo mimi sikukopa wa benki wa aina yoyote. Tunashangaa Tujijenge. Leo imefika pale imetutolea vyombo, hatuelewi mbele wala nyuma. Baada ya kuuliza unatuambia fulani kachukua mkopo. Na huyo mtu anasema wao kachukua mkopo toka mwaka 2014 mpaka imefikia hivi leo. Kwa nini mtu asimfuatilie wala nini? Sio amekuja siku kututoa nje na hakuna haki yoyote tunayopata. Hatukupata barua labda au notice wa aina yote ambao sisi hakufahamu tunatolewa kwa sababu gani na kwa nini. Mimi Mheshimiwa Rais, uniona hapa mtoto wa kike, nilichokuwa naomba Mheshimiwa Rais unisaidie nipate haki yangu, nipate jasho langu. Mheshimiwa Makonda, nilikuwa naomba unisaidie nipate haki yangu, nipate jasho langu. Sikukopa mkopo wa aina yoyote. Leo hii mimi mtu wa hali ya chini nanyanyasika. Naomba msaada, ndio ndipo napotolewa nje ndani ya nyumba.
Naomba Mheshimiwa Rais nisikilize kilio changu mimi mtoto wa kike. Nanyanyasika mimi, nadhalilika mimi leo kwa haki yangu mimi, damu yangu. Leo mimi niende wapi na watoto wao Mheshimiwa Rais?
Hii nyumba nilikuwa sitambui kama hii nyumba inafanya nini, ina deni. Nikaja nikamuuzia Bi Sharifa. Wakati namuuzia Bi Sharifa, ikaja tatizo baadaye, kama baada ya miezi 4 likaja tatizo kwamba wamekuja watu wa NMB wakaandika nyuma pembeni ya nyumba kwamba bwana, nyumba inauzwa. Ikabidi Bi Sharifa akanifuata, bwana, mbona umeniuzia nyumba ina tatizo? Nikamwambia mimi mwenyewe sifahamu, hem, tufuatilie kwanza kwa NMB. Kwenda NMB Kisarawe tukakuta kwamba yule aliniuzia mimi Mwinchande Mkulape alikopa 2,800,000. Sawa. Tukajaribu kumfuatilia sasa alioniuzia, alikuwa na duka pale pale Chanika. Naenda pale watu wananiambia huyu bwana alikuwa tapeli na hata duka lake alipo, wengine wakanambia kafa, wengine wakanambia bwana hajakudhulumu wewe, kadhulumu watu wengi na sasa hivi yupo Kilwa. Tukajaribu kumtafuta, tukaenda mpaka kwa babake mlezi, akasema bwana mimi mwenyewe sitambui alipo ni wapi. Kwa hiyo tukarudi na Bi Sharifa tukapanga, bwana basi kama vipi ili deni la 2,800,000 tuwaombe benki watuvumilie, kama tutaliweza basi tutalipunguza taratibu. Nikamwambia sawa. Hatukukaa vizuri, ikaja benki nyingine ambayo inaitwa Akiba. Wakaja na nyumba moja hiyo, wakaja wakaandika tangazo lingine mbele ya nyumba kwamba nyumba inauzwa na Akiba benki. Sasa tukashangaa, mbona hii nyumba kila siku wanakuja watu wa benki, huku wamekuja NMB, huku wamekuja Akiba. Tukatoka tukaenda makao makuu nani posta hapa Akiba. Kwenda pale kuwauliza, tukamwambia tunaomba document za mzee ambazo walizokopea. Wakatuonyesha makaratasi pale, wakatuonyesha ile nyumba, lakini ile nyumba ambayo mimi nilionunua kipindi hiko ilikuwa gofu, ndo akatuonyesha lile gofu, bwana kweli alikopa na mali zake alizoweka ni duka lake la jumla ili hapa ndo sehemu yake ya biashara na nyumba ni hii hapa. Tukamwambia sasa sisi hatukukopa, akasema sisi hatutambui, tunachoangalia ni dhamana yake. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa sababu bwana sisi tunakuja kupiga mnada, ikiwezekana leteni hela nusu. Bi Sharifa akatoa 700,000. Kufika pale tukamwambia tuingize katika akaunti ya Mwinchande. Tukaingiza kwenye akaunti ya Mwinchande, wakatupa muda tulipe lile deni ambalo alifanya nini? Alituruhusu. Hatukukaa vizuri sasa, ndo akaja Tujijenge. Sasa Tujijenge walipokuja wao hawakubandika tangazo wala hawakufanya chochote, isipokuwa wamekuja pale tu na gari yao wakaanza kupiga PI, nyumba inapigwa mnada. Ikabidi sasa sisi tukae tuseme, hii nyumba mbona watu hawa watu wa benki gani, Akiba au NMB? Sasa waliacha karatasi kwamba Tujijenge. Ikabidi sisi tutoke pale twende tena Tujijenge. Kufika kule wanasema bwana huyu mtu alikopa mwaka 2014 anadaiwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo kuanzia 2014 mpaka sasa hivi ukija kujumlisha na riba imekimu katika milioni 27. Kwa hiyo kama mnayo hela sasa hivi mnaweza mkatoa milioni 5, hiyo nyingine tukafanya nini? Tukazungumza, tukakaa tujue jinsi gani ya kuwasamehe. Sasa sisi tukasema hiyo milioni 5 sisi tunaipata wapi? Na hili swala la benki watakuja nini? Sasa swali tunajiuliza, mtu mmoja anakopaje benki tatu kwa karatasi moja? Unaona? Tukaomba Tujijenge, tunaomba document, wakasema hatuwezi kutoa siri za mteja wetu kuwaonyesha nyinyi. Hatuwezi kutoa document sisi. Labda aje mwenyewe ndo tunaweza tukawaonyesha document zote. Basi tukarudi kukaa tuna discuss tunafanya nini, ndo wakaja Tujijenge kusumbua sumbua kama hivyo. Mwisho wa siku wamekuja ndo kama hivyo, nyumba ikaja ikapigwa mnada. Tunashukuru hapa mheshimiwa akatusaidia sana sana mpaka sasa hivi tulipofikia, maana bila kutusaidia huyu bwana mpaka sasa hivi nadhani tungekuwa pale hamna mtu. Sasa mwisho wa siku watu walikuja kuchukuliwa, ndo vitu vimetolewa nje pale na watu tayari wengine washaingia pale, wapo kuna walinzi. Yaani vile vitu hata barazani havijawekwa, yani vimewekwa pembeni kabisa, na pale kuna walinzi, hataki mtu aingie.